Habari za kifo cha Temitope Balogun Joshua ambaye ni maarufu kwa jina la TB Joshua ziliwashangaza raia wengi sana wa nchini Nigeria. Kanisa lake la Sinagogi la Mataifa Yote SCOAN ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo lilithibitisha habari za kuhuzunisha za kifo chake Jumapili alfajiri, na lilisema kwamba mhubiri TB Joshua anaacha sifa za huduma na kujitolea kwa ufalme wa Mungu ambao utaendelea kuwepo kwa vizazi vijavyo. Mimi ni Innocent Mashauri na kupitia Mwananchi Digital karibu tukufahamishe historia ya mhubiri TB Joshua ambaye ni raia wa Nigeria, lakini pia kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la SCOAN ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa kama Temitope Balogun Joshua, ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 6 katika jimbo la Ondo nchini Nigeria. Kulingana na mtandao wa kanisa lake la SCOAN, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake. TB Joshua alisoma katika shule ya msingi ya St. Stephen Anglican Ikare Akoko, Nigeria mwaka 1971 mpaka 1977, lakini aliacha shule alipojiunga na shule ya upili baada ya mwaka mmoja na kufanya kazi katika shamba moja la kuku. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kutokana na alivyokuwa akiipenda Biblia, lakini pia uwezo wake wa kutabiri matukio yaliyofanyika katika jamii yake. Hii ni kulingana na mtandao wa SCOAN. Alianzisha kanisa la SCOAN mwaka 1987 akiwa na waumini wachache. Hii ni kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kimataifa. Mwaka 2009 TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda kwa jina la My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana. Wanachama wawili wa timu hiyo, yani Sani Emmanuel pamoja na Ogenyi Onazi, wanachezea Nigeria Golden mwaka 2009 na walicheza katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tayari wachezaji watatu wamepata ufadhili Ulaya kwa wachezaji wa kulipwa nchini Sweden. Kulingana na jarida la Forbes mwaka 2011, Temitope Joshua ni mhubiri wa tatu tajiri nchini Nigeria akiwa na thamani ya dola milioni 15. Baadhi ya watu wamekuwa wakimkosoa kutokana na idadi ya miujiza yake anayoifanya katika mikutano yake. Na wakosoaji wake wa Kikristo wanasema kwamba mbinu zinazotumiwa na Joshua zilikuwa haziendani na zile za Biblia. Waombolezaji wengi wamejitokeza kwa wingi kuona mwili wa mhubiri mwenye ushawishi mkubwa wa Nigeria, TB Joshua aliyefariki mwezi uliopita. Mwili wake umekuwa katika kanisa la Sinagogi Church of All Nations SCOAN. Ibada za mazishi zilianza na misa ya kuwasha mishumaa siku ya Jumatatu na kulikuwa na misa nyingine siku ya Jumanne ya waombolezaji kutoa heshima zao za mwisho. TB Joshua alikuwa ni mmoja wa wainjilisti maarufu nchini Nigeria. Makumi ya maelfu ya watu walihudhuria misa za kila wiki huko Lagos. Umaarufu mwishoni mwa miaka ya 90 uliwiana na mlipuko wa vipindi vya miujiza vilivyopeperushwa kwenye runinga ya kitaifa na wachungaji mbalimbali. Kanisa lake lilidai kuponya kila aina ya magonjwa pamoja na VVU na kuvutia watu kutoka kote ulimwenguni.